Zingine.
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amewataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi wakati wanapokuwa wakiwachagua viongozi wao kwenye debe la mwaka 2022. Akizungumza na wanahabari baada ya kutoa hotuba yake kwenye kongamano la baraza la mahasibu nchini ICPAK jijini Mombasa, Mudavadi amekashifu mfumo wa Wakenya walio kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi na hata wataalamu katika sekta mbalimbali ambao wana kasumba ya kuendeleza uovu, matumizi mabaya ya mamlaka, ubadhirifu wa fedha za umma na kujihusisha na ufisadi, huku mwananchi wa kawaida akizidi kukabiliwa na hali ngumu ya kimaisha hasa wakati huu mgumu wa kiuchumi.
Years, we have seen nepotism, we have seen corruption, we have seen failure to act on reports by the Auditor General, all eroding public trust in our institutions. When you go through those reports and what comes out, you start getting extremely worried. And we all must be extremely worried that unless as a nation we come together, unless we also have civil society coming back and speaking to some of these issues, because even as we speak now, civil society looks like it is deflated. It's not the civil society that we knew that would be very active in raising concerns in some of these areas.
Na mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa naye Miriam.